Ya somo letu ni lile ambalo tulikuwa nalo on Wednesday, inasema misingi ya imani ya Ukristo. Na tulipoanzisha somo hili kuna mambo ambayo tulisema ni muhimu kuyafahamu. Nikasema andika mambo yaliyo muhimu kuyajua katika imani yetu ya Ukristo. Amen, amen. Kabla tujaanza kuweka misingi, na ndio tumeshaanza hivyo. Maana misingi inapowekwa kuna kukoroga matope, kuna vile vile kukoroga zege, kuchanganya zege. Alafu haya yote yanatumika kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tukasema hivi, yapo mambo yaliyo muhimu kwetu kuyajua. Jambo la kwanza tukasema ni kujua faida inayotokana na Ukristo. Amen, amen. Faida inayotokana na Ukristo. Tukasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 kuanzia mstari wake wa 27. Amen, amen. Ninasoma mstari huu wa 27 ambao unasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hawa ni watu ambao tayari walikuwa wanafuatana na Yesu Kristo. Petro akiyauliza maswali haya, sio siku ambayo aliitwa na Yesu Kristo, hapana. Tayari alikuwa ameitwa na Kristo, wametembea kwa muda wa siku nyingi tu pamoja na Yesu Kristo. Lakini kuna jambo ambalo lilimfanya Petro akamuuliza Yesu swali kama na hili. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mafundisho ambayo Yesu alikuwa nayo. Na haya mafundisho yaliposikika, alikuwa anahubiri kuhusu jinsi gani tajiri itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Petro aliposikia mafundisho haya akamuuliza Yesu Kristo, sisi tumeacha yote tuliyokuwa nayo, sasa tukakufuata wewe, faida yetu ni nini basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema katika jambo hili la kujua faida, tukasema neno hili, kwa nini kujua faida ya Ukristo? Tuliuliza hili swali, kwa nini tujue faida ya Ukristo? Tukajibu, bila faida hakuna mtu awezaye kudumu katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikarudilia neno ambalo nimekuwa nikilisema kila wakati. Hatukuacha kazi ambazo tumekuwa tukizifanya tukamfuata Yesu bure. Maana mpaka sasa kuna mambo mengi tuliyokuwa tunayafanya yaliyokuwa faida katika maisha yetu ya zama zile za ujinga, lakini tukayaacha hayo yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunapokuja katika wokovu, ikija kuonekana ya kwamba katika wokovu hatuwezi kuiona faida ambayo inaweza kutufanya kuyasahau yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Wengi kwa sababu hiyo wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazirudilia kazi zao ambazo walijua angalau zilikuwa zinawasaidia kuliko kukaa katika imani ambayo hawaoni faida. Amena. Hivyo basi tulisoma katika kitabu gani? Na uhakika tulisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 66 ambayo inasema haje, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Tukasema baadhi ya wanafunzi kuna idadi moja ambayo inapatikana katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka kushuka pale chini. Wale wanaitwa tenashara. Biblia inasema akawaita wale tenashara, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 5 unataja majina yote ya wale tenashara, na unaofuata unasema jinsi gani Bwana aliwaagiza akawaambia, katika mji wowote wa Wasamaria msiingie, wala katika njia yote ya mataifa msienende. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Katika kuenenda kwenu hubirini kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Mmepewa bure, toweni bure. Tunaona Bwana aliwapatia wanafunzi mamlaka, aliwapatia uwezo wa kuponya magonjwa. Leo hii tunajua mtu akifungua kakemesti kake ambako wagonjwa wanaweza wakakimbilia wanunue madawa yatakayowaponya, huyu mtu anajua ya kwamba amepata kitega uchumi chake, amepata kitu kitakachomfaidia. Na hata mitume nao walipoona ya kwamba Bwana aliwapatia nguvu, walijua ya kwamba kupitia zile nguvu watafaidia, kama vile watu walio na mahospitali wanafaidia wakati ambapo wagonjwa wanapona kwenye mahospitali yao. Waganga nao vile vile, watu wanaowaendea waganga hawaendi bure, wanaenda na hela. Lakini tumekuta Yesu amepeana mamlaka ya kufanya zile kazi zote ambazo zinafanywa na waganga, ambazo zinafanywa na madaktari, lakini baada ya kuwapatia zile nguvu akawaambia, ninyi msilipize kitu chochote, kama mlivyopata bure vile vile na nyinyi mtoe bure. Na kweli wakaenda wanafanya kazi, miujiza ikashuhudiwa, wakaona matokeo ya ile kazi ambayo walitumwa na Yesu Kristo kuifanya. Amen, amen. Hapo bado wanafanya kazi, lakini mpaka sasa hawajui faida, ila kazi inatendeka, wanaona kabisa matokeo, lakini mpaka sasa faida hawaipati na wengi hawajaijua faida yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona kundi la pili katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 kuanzia mstari wa kwanza tukasoma pale, then tukaruka mstari wake wa 17. Mstari wa kwanza unasema, basi akawaita na wengine 70, akawaweka wawili wawili, akawatuma katika kila mji na mahali popote ambapo yeye mwenyewe alikusudia kwenda. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Jamaa wakaenda, lakini kabla hawajaenda, neno la Bwana linasema Yesu naye akawaagiza, anawaambia, tazama nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mkoba, msichukue mfuko wa safari, msichukue fedha wala dhahabu. Anawaambia wasiende na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tena anawaambia, nimewatuma kama kondoo kati ya nani? Ya mbwa mwitu. Ina maana hawa wajamaa wamepelekwa wayahatarishe maisha yao kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Lakini mpaka sasa hawajaambiwa faida bado, bali wote wanaambiwa kila mtendakazi anastahili ujira wake. Lakini huo ujira hawajaambiwa ni wa aina gani na wataupata namna gani. Wameenda kufika mstari wake wa 17 inatuambia ya kwamba basi ndipo wale 70 wakarudi wakiwa na furaha wakisema, Bwana, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa wametoka wakiwa na furaha kabisa kwamba kile walichotumwa na Yesu kimefanikisha, yale ambayo Bwana aliwaamuru wameyafaulu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka sasa wanaona matendo tu, lakini bado faida ya yale matendo hawajaipata. Haleluya. Ndiyo maana maandiko yanasema ikafika wakati Yesu akaanza kuwafundisha watu, akawaambia habari za mambo anayokuja kuyafanya duniani. Akasema ya kwamba yeye kimegeuka kuwa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuende taratibu. Haleluya. Tena katika hiyo hali tulisoma katika kitabu gani? Cha Yohana huyu huyu sura yake ya 21 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Amen, amen. Yohana sura yake ya 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Mimi ninausoma ule wa 3. Unasema hivi: Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Amena. Seme wakati ambapo Yesu amekaa na wanafunzi wake, akawafundisha jinsi iwapasavyo kutenda, akawapeleka majaribio, wakaleta matokeo ya kwamba walifanikiwa kule walikokuwa wameenda. Lakini wakati Yesu amekufa na kufufuka, kukawa na muda wa ukimya pale katikati. Katika ule muda wa ukimya, Yesu mzidisha mikate alikuwa hayupo. Yesu anaye multiply samaki akawa hayupo. Jamaa wakajikuta hawana chochote. Kwa hiyo kwa kukosa chochote, na yule ambaye walimtegemea kwa kipindi kile hayupo, na hawajaona bado faida ya kile ambacho walitiwa na Bwana. Kumbuka Petro ni yule ambaye Bwana alimwambia kuanzia leo hautavua tena samaki, bali nimekufanya kuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Akaacha kazi yake akamfuata Yesu Kristo. Na Yesu amewaacha, ameaga dunia, akafufuka, akarudi. Amen, amen. Asionekane kwao. Petro hana hela, mitume wengine wamepungukiwa, hawana chochote. Petro kwa sababu ya kukosa kitu na hakuwa na ujuzi mwingine isipokuwa ujuzi wa mambo mangapi? Mawili. Ujuzi wa kuvua samaki alioachishwa na Yesu Kristo, na ujuzi wa pili ni ule ambao Yesu aliwaambia, lakini ni ujuzi ambao hauwapatii faida kwa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi kwa sababu ya kutokupata faida katika huo ujuzi mwingine akumbuke ule ujuzi wake wa wapi? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kipindi hiki kabisa Petro alikuwa na experience ya maji. Petro alikuwa na experience, amekuwa ameonja matunda yanayotokana na uvuvi. Kwa hiyo aliona ni vizuri afanye nini? Arudi kuvua samaki. Amen, amen. Akawaambia wanafunzi wenzake, mimi naenda kwanza katika kazi yangu ya kawaida nikajaribu kwanza kuvua samaki. Alipoambiwa hivyo, Biblia inasema wale wengine wakakataa, hatutabaki. Wakamwambia sisi nasi tunaenda pamoja na wewe. Wakaenda, na walipofika baharini wakakesha usiku kucha, hawakupata samaki hata mmoja. Bwana Yesu aturumie sana. Unaona mambo haya wapendwa, ni vizuri kuyaelewa. Kuna wakati tunarudi nyuma tukizani ya kwamba kule ambako Bwana alikosea, alitutoa alikosea. Kwa hiyo huenda tukirudi kule tunaweza tena tukafanikiwa. Sikiliza nikwambie, Bwana anapofungua mlango fulani kwa ajili yako, ujue ya kwamba kuna mlango ambao ameufunga kwa ajili yako. Amen, amen. Mungu akikufungulia mlango, ina maana ana mlango ambao ameufunga tena kwa ajili yako. Na Biblia inasema kile ambacho Mungu amekifunga hakuna mwanadamu awezaye kufanya nini? Kukifungua. Na Bwana akifunga mlango fulani wa mabaya, anakufungulia mlango wa mema. Ina maana ule mlango ule hakuna yeyote au chochote kiwezacho kuufungua ule mlango ambao Bwana aliufunga. Kwa hiyo mlango wa samaki na Pita ulifungwa, ila Petro hakujua. Alizani ya kwamba Bwana amefanya tu masiara, alisema ni maneno. Kama vile Wakristo wengi hata leo wanadhani Bwana anaposema usifanye jambo fulani amekutoa, au Bwana anaposema neno lolote tunafikiria ni masiara, lakini maandiko yanasema neno la Mungu ni kweli na ni amina. Amen, amen. Mungu hajaribu kusema, yeye huwa anazungumza once for all. Amen, amen. Kwa hiyo ukifikiria ya kwamba labda alikuwa na jokes, alikuwa na joke, he is not a joker. Na hata kama ni kujoke, ata joke na nani? For example, mtu utania na mtu wa size yake, Mungu atatania na nani ambaye ni wa kiwango chake? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe kuelewa kile ambacho Bwana alikufungulia. Kuna mali alifunga, na kule hata wewe hauwezi ukafanya nini? Ukafungua tena. Kwa hiyo ambia Bwana akupe nguvu, ukazane, usimame imara katika ile njia ambayo amekufungulia. Ambia Bwana akuwezeshe utoboe kwenye ile njia ambayo amekwisha kukufungulia. Lile usilolijua kuhusiana na ile njia muulize, bado atafanya nini? Atakufundisha.
Amen, amen. Lakini akili zako zisije zikakwambia acha kwanza nirudi. Ndio maana wengi walioacha ukahaba kwa neema ya Mungu waliposema tutarudi, mwisho wa siku wamekwenda kupatikana na magonjwa, wengine wakafumaniwa kwa waume za watu, kwa wake wa watu, wakakatwa na mapanga, wengine wakaingizwa jela, maana walikuwa wameacha wizi. Waliposema nirudi siku moja, amepatikana na risasi. Alipoenda siku moja akashikwa na mapolisi, akaingia jela. Kwa sababu gani? According to Jesus, ule mlango ulifungwa, hauwezi tena ukakupatia wewe kitu chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kukubali kurudi nyuma. Sikiliza nikwambie, ninaposemaga habari za watu kurudi nyuma, huwa ninakwambia hivi, wokovu wetu unafananishwa na safari ya wana wa Israeli. Wakati ambapo Bwana aliwatoa katika nchi ya Misri, anawapeleka Kanaani. Jangwani walimsumbua Mungu sana. Walifanya mashauri mengi sana wakitafuta angalau waweke maakida watakao waongoza warudi tena wapi? Misri. Swali langu ni je, ni kipindi gani ambacho walirudi Misri? Pamoja na huo usumbufu wote, ugumu wa mioyo walokuwa nao, manunguniko waliokuwa nayo, Bwana alihakikisha badala ya wao kurudi Misri akawaangamiza wapi? Jangwani. Sikiliza, Mungu si Mungu wa hasara hasara kila wakati. Kama kuna mtu asiyekubali kushindwa ni Mungu aliye hai. Amen, amen. Kwa hiyo wakati umesema nimekukataa Bwana, hii kazi tena nimeikataa, ukarudi, kaa ukijua ya kwamba usipopata neema akurudishe tena, atakuangamiza. Amen, amen. Kama hata kuonea huruma akurejeshe tena katika njia zake, hatokubali tena shetani akutumie. Ndio maana wengi wale waliosimama kumtumikia Mungu walipojifanya kurudia nyuma walikufa kabla ya wakati wao. Sababu hao sio wa kwanza. Ndivyo ilivyofanyika zama za wana wa Israeli katika jangwa. Haleluya. Kwa hiyo Petro na wenzake wakarudi, wakakesha usiku kucha, hawakuona kitu chochote. Tena Mungu wa huruma akawatokea. Yesu akawauliza, wanangu, mna chochote? Mna kitoweo? Aseme hakuna, hatukupata hata wa kuchoma. Akawaambia, basi twikeni jarifa upande huu, mtapata samaki. Walipoweka nyavu zao wakapata samaki. Yohana ndiye aliyejua. Petro ambaye alikuwa kiongozi hakutambua hata sauti ya Bwana. Amen, amen. Kwa sababu ya uasi. Unajua ukiwa muasi, kitu cha kwanza unapoteza kabisa sauti ya Bwana. Mawasiliano yako na Mungu yanafanya nini? Yanakufa. Bwana anasema, lakini Petro anamuona Bwana kama mtu wa kawaida. Lakini Yohana akawa na neema, akaangalia akamwambia Petro ndiye Bwana. Amen, amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Haya yanatokana na nini? Ni kwa sababu hawaioni faida ya kile ambacho Bwana aliwaitia. Yanatokana kwa sababu gani? Bado hawajaiona, hawajaijua faida watakayoipata. Nasema jambo hili, kuna kujua na kujua vizuri. Amen, amen. Wao walijua wana faida waliojua wataipata kwa nani? Ornella, nataka ninaposema hapa ukae katika kitabu kile cha Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wake wa 41. Ukae hapo, utasoma hapo. Amen, amen. Kuna kujua na kujua vizuri. Unaweza ukawa unadhani unajua, kumbe ni kulingana na wewe, lakini kwa mujibu wa Mungu umekosea. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua hivi tumempata huyu Yesu anayefanya miujiza, anayeponya wagonjwa, hizi nguvu ambazo anatupatia zitatufanya tuwe matajiri kama vile watu wa dunia wanavyozifaidia nguvu zao na ujuzi wao. Lakini kumbe kwa Mungu haiko hivyo. Amen, amen. Sasa ikafika wakati Yesu akaanza kuambia, tusomee mahali hapo. Panasema namna gani?
Yohana sura ya 6 mstari wa 41 inasema hivi: Basi Wayahudi wakamnungunikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ehe. Ehe.
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Eh. Ndiyo.
Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akamwambia, msinungunike nyinyi kwa nyinyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Nami nitamfufua siku ya mwisho. Endelea.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Wamefundishwa.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Haleluya. Endelea.
Si kwamba mtu amemuona Baba,
Si kwamba mtu amemuona Baba.
ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba.
Huyu ndiye aliyemuona Baba.
Amin, amin,
Amin, amin. Nataka sasa umakinike, anza kusikia sasa.
nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Nawaambia, yeye aaminie yuna uzima. Yesu hapa anaanza kuzungumza kuhusiana na nini? Na uzima. Tena sio uzima tu, lakini anazungumzia habari za uzima wa nini? Wa milele. Meaning, kazi kubwa ambayo Yesu aliitia au faida kubwa ambao wanafunzi wa Yesu Kristo, wa Kristo tunaipata kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sio mambo mengi. Cha kwanza ni nini? Ni uzima wa milele. This is the first priority ambayo Bwana ameileta kwetu. Endelea.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula kinachouleta huo uzima wa milele.
Baba zenu waliila mana jangwani,
Baba zenu walikula hivi vyakula vingine jangwani, walikufa.
wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Lakini hiki ambacho ni mimi ndicho chakula safi, chakula halisi kishukacho kutoka wapi? Mbinguni.
kwamba mtu akile wala asife.
Ili kwamba mtu akikila hiki chakula kamwe hatafanya nini? Hatakufa. Asipokufa itakuwaje? Endelea.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mimi ni chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ataishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu
Na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu
kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
kwa ajili ya uzima wa nini? Wa ulimwengu. Mpaka sasa Bwana anaihesabu dunia kuwa katika mauti. Anahesabu dunia kuwa mautini. Ulimwengu uko wapi? Mautini. Kwa hiyo kabla haujaanza kutafuta faida yoyote, tafuta kwanza nini? Uzima. Kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuenjoy chochote akiwa ni mauti. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kama una magari yana umuhimu wakati ambapo wewe ni mzima. Unapokuwa mfu yatafaa watu wengine walio hai, lakini wewe ambaye ni marehemu hayawezi tena yakakusaidia kitu chochote. Kwa hiyo Bwana anapoangalia dunia katika ulimwengu wa kiroho, sisi sote tumekuwa mauti, sisi sote ni mamarehemu. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba wewe na mimi tumepewa nini? Uzima. Amen, amen. Na huo uzima tunaupata kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Na wale ambao mnajua mwili wa Yesu Kristo ni neno, ni neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafunuo yaliwakosa sana kwa sababu ya kukosa subira. Patience haikuwa na wale watu. Walitakiwa waketi, kile wasichokielewa wamuulize Bwana wao na mwalimu wao, kwa sababu ninaposoma habari za Yesu Kristo hakuna siku hata moja alikinai maswali ya wanafunzi wake. Aliyafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Lakini pupa, badala ya kumuuliza, maandiko yanasema wakaanza kuhojiana wao kwa wao, wananungunikiana wao kwa wao. Yesu anawaambia msinungunikiane nyinyi kwa nyie. I am here. Hata mkinungunika, hiki ndicho chakula. Mlitakiwa muulize, sasa tutakukulaje Bwana? Kama wewe ndio chakula, tutakukula namna gani? Simple question like that. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo wakati watu wao walisikia imekuwa masuala ya uzima. Uzima ni wa thamani kwa mtu ambaye anajua yeye ni mfu. Haleluya. Unajua uponyaji ni muhimu kwa mtu ambaye anakubali ya kwamba yeye ni mgonjwa. Lakini mtu anapojihesabu kuwa mwenye haki, hata mwenye afya, ukimwambia kwamba meza dawa hii itakusaidia, anakwambia bwana, dawa ya nini bwana? Mimi niko sawa. Na ameoza matumbo. Haleluya. Uzima lazima mtu akubali kwanza kama mimi ni mfu, mimi niko mautiuti. Ndiposa ukisikia habari za uzima utazifurahia, utazikimbilia, utazikumbatia na furaha, kwa sababu umeona msaada, maana umeitambua hali yako na kufanya nini? Na kuikubali. Amen, amen. Kwa sababu jamaa walikuwa wanajihesabu wenye haki wakati wote, walishindwa kukubali ya kwamba wao wanahitaji uzima. Na kwa sababu hawakutaka uzima, walijua wao wako hai, wao ni wazima. Walichokuwa wanahitaji ni pesa, walichokuwa wanahitaji ni fedha, walichokuwa wanahitaji ni dhahabu, walichokuwa wanahitaji ni mazizi ya kondoo na ya ng'ombe. Hivyo ndivyo vilivyokuwa ndani ya mioyo yao. Lakini Yesu anaangalia sema, mnajua lakini hamjajua vizuri. Mnatakiwa mjue vizuri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hili ndo tunasema hivi, kwa nini walirudi nyuma? Ni kwa sababu ya haya. Walirudi nyuma kwa sababu hawakujua faida kamili ambayo Yesu Kristo alikuja kutuletea duniani. Hawakujua faida kamili ya Ukristo. Hawakujua faida kamili ya wokovu. Ndio maana ninasema hivi, wokovu ndio utangulia, maana hakuna Ukristo bila wokovu. Amen, amen. Tunaitwa Wakristo kwa njia ya nini? Ya wokovu. Haleluya. Kwa nini wakati hawa walipoenda wale tenashara hawakurudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo wengi miongoni mwa wanafunzi wake walirudi nyuma wasimfuate. Ni wengi miongoni, lakini sio wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio wote, kuna wengine waliofanya nini? Waliobakia. Hao waliobakia tunawapata katika kitabu cha Yohana sura hii ya 6 na mstari wake wa 67 hadi 68. Unaweza ukatusomea hapo haraka haraka. Sura hii ya 6 mstari wa 67.
Yohana sura ya 6 mstari wa 67. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Wale mabaki Yesu anawauliza, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka kama wengine? Ninyi nanyi ni kwa sababu wapo wengine ambao tayari wamekwisha kuondoka. Kundi la pili limebaki linaulizwa, nanyi pia mtafuata msafara wa ndugu zenu au vipi? Wakajibuje?
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Unaelewa hivyo? Mpaka sasa Petro hajasema twende kwa nani Baba, na wewe ndiye Bwana wa fedha na dhahabu. Bado hajasema. Amemjibu Yesu sawasawa na mafundisho yake. Anamjibu Yesu sawasawa na faida ambayo alileta kwa njia ya Ukristo. Anamjibu Yesu sawasawa na uelewa ambao Yesu alikuwa anatarajia. Haleluya. Ambia twende kwa nani tena? Nani mwingine? Wakati ambapo tuna wewe, nawe unayo maneno ya uzima, tena sio uzima tu wa kawaida, lakini uzima wa wapi? Wa milele. Alafu tena akaendelea, la mwisho amesema nini? Tena tumefanya nini? Nasi, endelea bado.
Nasi tumesadiki tena.
Nasi tumesadiki. Tumesadiki inamaanisha nini? Kwa lugha nyingine, tumeamini, tumeconfirm. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumethibitisha ya kwamba wewe ni nani?
Tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu.
Tumeamini na sisi rudilia kwanza.
Nasi tumesadiki, tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Tumesadiki, tena tumejua. Meaning we have no doubt kwa kile ulicho. Amen, amen. Hatu doubt kile ulicho. Tumekuamini, tumekuelewa ya kwamba umeleta uzima wa milele na wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hii ndiyo sababu wale hawakutoka. The reason why tenashara hawakurudi nyuma kama wengine ni kwa sababu wao walielewa faida watakayoipata katika nini? Katika Ukristo. Amen, amen. Unaweza ukajiuliza, huyu Petro na hawa wengine walijuaje hii faida? Walijuaje ya kwamba Bwana ana maneno ya uzima? Petro na tenashara wengine walijuaje ya kwamba faida wanayotakiwa kuikubali kwa Yesu Kristo ni uzima wa milele? Ndio pale sasa unaweza ukarudi tena katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 kuanzia mstari wake wa 28 hadi 29. 19, 28 hadi 29. Anasema nini?
Tunasoma kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia, Amin, nawaambia ya kwamba
Yesu akawaambia, amin, nawaambia ya kwamba
nyinyi mlionifuata mimi,
ninyi ambao mlionifuata mimi
katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adam,
nitakapoketi
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti changu cha utukufu. Haleluya.
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Ninyi nanyi nina mamlaka ambayo nimewawekea.
Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. So ninataka unielewe. Simama kwanza pale mjaka, ama malizia kwanza hapo, alafu nifafanue vizuri kwa pamoja.
Na kila mtu aliyeacha nyumba,
Na kila mtu aliyeacha nyumba,
au ndugu wa kiume, au wa kike, au baba, au mama, au watoto, au mashamba, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100, na kuurithi uzima wa milele.
au ndugu wa kiume, au wa kike, au baba, au mama, au watoto, au mashamba, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ndiyo majibu. Kwa nini Petro, kwani Petro alijuaje ya kwamba tutapata uzima wa milele kwa Yesu Kristo, au tunapaswa kutarajia uzima wa milele kwa Yesu Kristo? Ni kwa sababu alipomuuliza Yesu Kristo, tazama sisi tumeacha yote kwa ajili yako tukakufuata, tutapata nini sasa? Yesu aliwajibu akawaambia hivi, nyinyi wa Israeli, nisikilize vizuri, nyinyi wa Israeli mlionifuata mimi, wakati mwana wa Adamu nitakapoketi katika kiti changu cha utukufu, ninyi nanyi nimewawekea viti 12 ili mupate kuhukumu kabila 12 za wapi? Za Israeli. Kwa nini anasema kabila 12 za Israeli? Wewe usiye Mwisraeli wa damu unaweza ukajiuliza faida yangu ni ipi? Ni kwa sababu hawa walichaguliwa katika taifa la wapi? La Israeli. Lakini wewe umechaguliwa katika taifa la Kenya. Wewe ambaye umechaguliwa katika taifa la Kenya, inamaanisha hivi, atakapoketi mwana wa Adam, wewe nawe au sisi nasi tuliomwamini katika taifa la Kenya, tutaketi katika viti 45 tukihukumu makabila, haleluya, 45 za wapi? Za Kenya. Unaelewa hivyo? Kila mtu sawasawa na kule alikotolewa. Kama wewe ni Mkongo, ya kwamba katika ufalme ule, katika ule mji ujao, Yesu anapoketi katika kiti chake cha enzi, katika utukufu wake, na wewe pia umepewa viti, na sisi wa Kongo tumepewa viti 145 ili tuwahukumu wale makabila 145 ya wapi? Ya Kongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria unaelewa hivi. Na mpaka sasa ninataka uelewe hivi, Yesu ni mtawala. Na tukasema mpaka sasa amekalia kile kiti, Na awezaje Bwana kukalia kile kiti alafu sisi tukose kutawala pamoja naye? Mpaka sasa anapotawala na sisi tunatawala pamoja naye. Ndio maana mpaka sasa mamlaka juu ya mapepo tumepewa sisi. Haleluya. Mamlaka juu ya wachawi tunayo sisi. Mamlaka juu ya waganga tunayo sisi. Mamlaka juu ya wenye dhambi wote sisi tuliomfuata Yesu Kristo tunamiliki juu yao. Amen, amen. Ndio maana hivi wanaweza wakapanga kwa ajili yako, lakini hakuna siku, kwa sababu uko spiritual, uko juu yao. Amen, amen. Ni vizuri kuelewa hivyo, sababu usipoelewa hivyo mara nyingi Wakristo wanateseka na hawajui nguvu walizo nazo. Jana nikafuata mchungaji mwingine alifundisha nikafurahi sana. Asema Wakristo wanashangaza sana kwamba mtu una Roho Mtakatifu ndani mwako. Yule Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwako yule, mapepo yanamjua, yanamtambua na yanaogopa. Lakini sasa wewe ambaye yule Roho anakaa ndani mwako, wachawi wakifanya he, unakimbia mbio. Yaani hata wachawi wakati mwingine wanatushangaa, ule anakimbia wapi na nguvu zote alizo nazo. Maana mpaka sasa ni vizuri Wakristo muelewe ya kwamba silaha kubwa ya ibilisi shetani ni vitisho kwa Wakristo. Yaani yeye ni vitisho, anakutisha, anakuogopesha, anakufanya ujishuku, uwe na mashaka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza alimwendeaje Yesu Kristo? Anamwambia Yesu Kristo hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Kama Yesu asingejua kile yeye alicho. Imagine mtu anakuja anakuambia kama wewe una nguvu, simama kwanza mbele yangu tujaribu. Na kweli haujielewe. Unajua mtu anasema unajua mimi sipendi magomvi. Unajua Bwana mimi kabisa sipendi shida. Kumbe sio kwamba hapendi shida. Ukweli ni kwamba haelewi kama anaweza akasimama. Yeye mwenyewe anafanya nini? Anaogopa. Amen, amen. Lakini ujue shetani na majeshi yake yote yanamjua Kristo na yanajua mtu ambaye Kristo anakaa ndani mwake. Mfano, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 19, wazie mstari wake wa 20, mstari wake wa 13 hadi 17 hapo. Biblia inasema hivi, wana wa kuhani mmoja jina lake Skewa walimwendea mtu aliyekuwa amepagawa na nini? Na pepo. Wakaanza kukemea pepo. Wanamwambia na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, muondoke mtu huyu. Aseme mapepo yakawakondolea macho, yakawaambia Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, lakini nyinyi ni akina nani? Hawawezi wakajua Yesu wakakosa kunijua mimi ninayemtumikia. Oh, never. Wananijua kwa sababu simtumikii tu, bali anakaa paka ndani mwangu. Na kwa sababu wao wana uwezo wa kuona katika ulimwengu wa kiroho, wakiangalia hawanioni, wanaona direct yule anayekaa ndani mwangu. Posa wanapopanga mipango wanakuja, wakikuta wanarudia peke yao. Siku nyingine wanakuja wanataka kujaribu, wakiangalia wanarudia peke yao. Yaani wanataka siku moja waje wakute yule jamaa halikuwasha, alafu uone jinsi watakavyo kufanya nini, watakavyo kushambulia, watakavyo kushambulia. Unajua umewapigisha round mara ngapi? Waende warudi, waende warudi, alafu siku moja waje wakukute ulimwacha Yesu, ndio utajua haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Wanakujaga na hasira isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana Mungu akusaidie, zama ndani ya Kristo, zama zaidi, ingia katika vilindi vya kumjua Yesu, zama katika Ukristo, ingia tipa. Kila wanapokuja wanadhani utakuwa umepungukiwa, umeongeza. Wanapotaka waje waangalie kama kuna kuondokewa, wanakuta kuna kuongezewa. Haleluya. Oh, Yesu ni wa bien. Sikia. Yesu sasa anawaambia, na kando na hayo, yeyote aliyeacha baba, mama, ndugu wa kike au wa kiume, shamba, Yaani kile kitu kinachokupatia faida kama ulikiacha kwa ajili ya jina langu, hapa unaongezewa mara 100 na baadaye uzima wa milele. Petro anashikilia pa uzima, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ameshajua, kwa sababu swali la Petro hakuwa anauliza juu ya uzima. Petro alikuwa anauliza juu ya mulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alikuwa anauliza juu ya mfuko, kwa sababu alisikia habari za tajiri gisi hata ingia katika uzima wa mbinguni. Wakati aliposikia Bwana akataja kutawala, Bwana akataja uzima wa milele, lakini ameambiwa hata haya mengine mtazidishiwa mara 100. Jamaa anasema niende wapi? Na wewe una maneno ya uzima. Tena tumeshajua. Haleluya. Hata uweza wa haya ya chini unaweza kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo sio priority. Priority ni eternal life. Sikiliza nikwambie, ndio maana anapofundisha Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 33 anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Kumbe haya mengine yote, ndugu wa kike au wa kiume, shamba, baba, haya mengine ni nyongeza ambayo Bwana anatuongezea juu ya ule uzima wa milele, kwa sababu ni kikubwa kuliko vyote, maana huo ndio hauwezi ukapatikana duniani. Amen, amen. Oh yes. Mtoto unaweza ukampata tu as long uko hai. Haleluya. Mume unaweza ukampata tu au mke as long uko hai. Lakini uzima wa milele haupatikani mahali popote isipokuwa kwa nani? Kwa njia ya Yesu. Anasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 14, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kule kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Haleluya. Yaani hicho akipatikani kwingine isipokuwa kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Mpendwa, shikilia Yesu. Dunia inaweza ikakupatia vya muda, vya muda, vya muda, lakini kile kidumucho ambacho kila mmoja anakitarajia baada ya maisha haya mafupi kinapatikana tu kwa Yesu peke yake. Kumbe Yesu akusaidie na akuwezeshe ustahimili na udumu katika Ukristo. Mawimbi ya aina yoyote yasiweze kamwe kukuondoa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen, amen. Sasa leo tunaongeza jambo moja. Kama kweli kunayo faida katika Ukristo, ni njia ipi inayotufikisha katika faida ya Ukristo? Amen, amen. Ni njia ipi inayotufikisha katika faida ya Ukristo? Hapo ndio tunarudi penye lile andiko, yale maandiko mawili tuliyoyasoma tulipoanza somo letu la jana. Aseme Yesu akasema hivi, njia itakayotufikisha katika faida ya Ukristo ni nini? Ni maombi. Amen, amen. Mathayo 7:7 kuendelea. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen, amen. Ukiendelea kusoma pale chini, Bwana anasema au ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Au akimuomba samaki atampa nyoka? Na ikiwa ninyi mlio waovu munajua kuwapa vilivyo vyema watoto wenu, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa ninyi vipawa vyema? Haleluya. Oh, kumbe kwa Yesu tunapata, lakini kwa njia ya nini? Ya maombi. Tukasoma kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wake wa 6. Inasema nini? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zifanye nini? Zijulikane na Bwana. Oh. Kumbe tuna mahitaji ambayo tuna haja ambazo tunapaswa kumwambia Bwana. Na anasema hivi, msijisumbue.
Kuna vitu vingine ukishapata ufalme na haki hauna haja tena ya kujisumbua. Wewe mwambie nina haja ya hiki, nahitaji hiki, lakini kwa njia gani? Ya maombi, kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi wengi wanashindwa kufikia kwa sababu gani? Njia ambayo Bwana alituongoza wengi wameikataa, ndio imeonekana kuwa ngumu kuliko mambo mengine yote. Yaani watu wanaweza wakaimba, wanaweza wakacheza, lakini ikifika wakati wa kuomba watu hawataki kuomba. Utakataaje kuomba ikiwa katika kuomba na kusali ndio haja zako zinajulishwa kwa nani? Kwa Mungu wako. Unajua ni ajabu sana. Unahitaji kitu lakini unasikia aibu kuomba. Una haja ya kitu lakini umegoma kuomba. Mimi masuala ya kuombaomba Bwana siwezi. Sasa unataka vitu vya nini? Badala ya kusema mimi sitaki kuomba, ungesema mimi sitaki chochote, inatosha. Ya nini useme hautaki kuomba na unataka vitu? Amen, amen. Na ndio naambiaga watu hata maisha haya tulio nayo. Mimi Bwana nikiona siko poa na ninajua fulani ni mtu wangu wa karibu tutasaidiana, I will tell you the truth openly, wazi wazi kabisa. Pia leta moja 200 hapa, mfuko hauko poa. Leta tu. Leta tu bro. Mchungaji na wewe hakuna. Sina, leta, sina, hata na mimi sina. Amen, amen. Anze kupiga mguu kutoka Dodoma mpaka huko na kuna mtu namjua na anaweza kunisaidia. Utalipa hiyo fare katika jina la Yesu. Sena zikuonee huruma kabisa. Na kukazia macho vizuri na kuambia Mama SP, leta hiyo 100 dada yangu. Pastor nini? Ulikata kama ilikuwa 1000 utaichange. Sababu watu wanakiwa na 1000 yake kuichange ndio noma. Watu wanapiga hesabu. Yaani mtu afadhali adanganye hana, anaona akibomoa ule mlima akitoa tofali moja, jioni kabla haijafika atakuwa amemaliza yote. Ndio unakuta mtu anatembea nako. Bora pige mguu juu akitoa 20 bob. Mlima umeshuka. Haleluya. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Hii ndiyo njia ambayo Bwana alitupatia. Kwa sababu hiyo, ikiwa kuomba ndiyo njia ya kufikia mafanikio yetu au faida ya Ukristo, tufanye nini? Kuna maswali ya kumwambia Mungu au kuna mambo ya kumwambia Mungu. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kumwambia Bwana au ambalo unapaswa kujua, jifundishe kuomba. Amen, amen. Jifundishe kuomba. Unajua haya ambayo nimetoka kuyasema, unajua ni kwa sababu gani? Kuna watu wengi kusema kweli hawajui kuomba. Hata katika hali ya kawaida kuomba sio kipawa cha kila mtu. Yaani kuna mtu kabisa anaweza akajikausha kwa sababu anasikia aibu kufanya nini? Kuomba. Ina maana hajui kuomba. Lakini kuna mtu mwingine anaomba na utajua amefanya nini? Ameomba. Kwa sababu gani? Anajua kuomba. Unasikia mtu anakuambia uko na 50 bob hapo. Uko na 50 bob. Utafikiria atakurejeshea, lakini anajaribu kukwambia si nipatie. Uko na 50 bob hapo karibu. Uko na 50 bob hapo karibu. Kwa yeye ni strategy. Wewe unasema niko nayo, acha niko. Sijui tuko tu na 100, acha una change, leta tutafute change. Yaani yeye anajua kuomba kwa wepesi. Amen, amen. Na hata katika mambo ya kiroho pia ni hivyo. Kuna watu kabisa ikifika upande wa kuomba Mungu hana aibu, hataki kuangalia karibu yake kuna nani. Yeye anajua nikielekeza uso wangu hapa nitaomba, na huyu aliye karibu na mimi hatajua ninachozungumza na nani, na Mungu. Kwa sababu gani? Anajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 11 mstari wa kwanza. Amen, amen. Juu ya muda nitaenda haraka haraka, lakini huwezi fika pale. Luka Mtakatifu sura yake ya 11 mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Haleluya. Nani huyu alikuwa mahali fulani akifanya nini? Si ni Yesu huyu anaomba. Mimi unajua kuna Wakristo wengine wananibo.
Utasikiaje aibu kuomba na Yesu aliomba? Haleluya. Utashindwaje kuomba na Yesu ambaye ni mwalimu mkuu, mwalimu mwema aliomba? Tena kama kuna kitu ambacho Bwana alikifanya kuliko vitu vingi, alifanya mambo mawili sana: kufundisha na kuomba. Ndio kazi Yesu alikuwa nayo. Akimalizana na kuomba na kufundisha, akifundisha, akifundisha, ghafla amepotea. Wanamkuta wapi? Mlimani anaomba. Aliomba sana huyu mzee, mpaka last time, mpaka last minute alikuwa anaomba tu. Mpaka usiku wa mwisho anaambia wanafunzi, hamkuweza kukesha pamoja nami, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Jamaa wamelala fofofo. Lakini Yesu alijua kuomba mchana, alijua kuomba jioni, alijua kuomba usiku, alijua kuomba asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua kuomba hekaluni, alijua kuomba ndani ya sinagogi, alijua kupanda mlimani kuomba. Na akasema hivi, mwanafunzi hampiti mkufunzi wake. Kama Bwana wetu, Baba yetu aliomba, sisi ni akina nani? Amen, amen. Na unajua kwa nini Yesu aliomba? Maombi ya Yesu ndiyo yaliyompatia ushindi hapa duniani. Amen, amen. Na baada ya ushindi ndiposa akapata faida ya kazi aliyoichia duniani. Maana Biblia inasema kwamba baada ya kushinda ndipo alipokirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo linapigiwa goti na vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Haleluya. Sikiliza, maombi kwa Mkristo sio tafadhali, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi kwa Mkristo wa kweli sio tafadhali, ni lazima Mkristo ajue kuomba. Ni lazima Mkristo awe mwombaji. Ndipo utaweza kufikia faida ya Ukristo. Unalia sana uoni faida ya Ukristo. Swali ni je, wewe ni mwombaji? Unaombaka? Unaombaka? Okay, tutajua hapa kupitia mafundisho haya kama kweli unafanyaga nini? Unaomba. Sikiliza, kuna kuomba na kuomba vizuri. Haleluya. Unaombaka ama unaombaka vizuri? Na kama uombi vizuri unaomba vibaya. Lakini maandiko yanasema hivi, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kumbe sio Yesu wa kwanza. Haleluya. Nisikilize vizuri. Tunaposoma maandiko matakatifu hata katika Agano la Kale, unakuta kina Elia makazi yao yalikuwa wapi? Mlimani. Maana huko ndio ilikuwa sehemu kwa ajili ya maombi. Amen, amen. Unataka uwe mtumishi mwenye nguvu za Mungu na hauombagi. Unataka watu waguswe na uimbaji wako, hauombagi. Unataka mahubiri yako yabadilishe moyo wa mtu, hauombagi. Na nguvu tulizo nazo au nguvu tunazozipewa, tunazipewa kwa njia ya nini? Ya maombi. Amen, amen. Sikiliza, au akina Petro ikiwa walirudi tena kuroa samaki ni kwa sababu ya kukosa nini? Maombi. Maandiko yanasema wakati walijifungia katika chumba wakaomba, Roho Mtakatifu alifanya nini? Aliwachilia. Na alipowachilia, automatically level ya huduma yao ilifanya nini? Ilibadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudilia takataka kukaisha. Mafarisayo wanajaribu kuwarudisha, acheni hiyo, mnasema sisi hatuwezi kuacha. Haleluya. Viwango hivi hatuwezi tena kuvikubali, turudi tena nyuma wapi? Acheza na viwango wewe. Maombi ni muhimu. Amen, amen. Aseme Yohana Mbatizaji ambaye alimtangulia Yesu Kristo katika mwili, mjumbe wa kwanza kabla ya Yesu Kristo aliyekuja kuitengeneza njia yake, alikuwa mwombaji. Na kwa sababu hiyo alipokuwa na wanafunzi wake akawafundisha kufanya nini? Kuomba. Ndiposa Yesu wakati amekuwa na wanafunzi, wanafunzi wake wakamujia, wakamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kufanya nini? Kuomba, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa nini walitamani kujua kuomba Kama wanafunzi wa Yohana? Ni kwa sababu waliona faida ambayo wanafunzi wa Yohana waliona kupitia nini? Maombi. Haleluya. Hatusemi tuombe kwa sababu tuombe. Tunataka kuomba kwa sababu tunajua zipo faida zinazotokana na nini? Na maombi. Nisikilize, tumesema hivi, mwaka huu ni mwaka wa kufanya vitofauti ili tuonekane vitofauti. Kwa sababu hii ni mwaka wa kutafuta uso wa Mungu ili Bwana atujaze nguvu za ziada. Amen, amen. Na hatutatafuta uso wake kwa njia yoyote, kwa sababu Bwana hajapotelea mahali popote. Hatuhitaji tochi, hatuhitaji umeme ili tumulike. Tunamtafuta kwa njia ya nini? Ya maombi. Amen, amen. Naye amesema nitafuteni madamu ninafanya nini? Ninapatikana. Tunahitaji aitike. Asema niiteni nami nitafanya nini? Nitaitika. Na nikiitika nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Kumbe kuna viwango ambavyo hatujawahi kufikia, ni kwa sababu hatujavijua hivyo viwango kama vina exist. Ili hivyo viwango tujue kama vina exist, lazima tumuite yeye. Akitikia atatufunulia na yale tusiyoyajua. Tunahitaji maombi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakahitaji maombi. Mkristo mzuri na mwanafunzi wa Yesu Kristo, tamani sana kujua kuomba. Mwambie Bwana, niwezeshe nijue kuomba. Amen, amen. Yawezekana unashindwa, yawezekana haujui, lakini kitu ambacho unahitaji nia iwe kwanza ndani yako. Ukiwa na nia, Bwana atakusaidia na utaweza kuomba. Haleluya. Kasema hivi, tufundishe kuomba. Kwa nini tujue kuomba? Kwa sababu kuna kuomba vizuri na kuomba vibaya. Ndio maana tunahitaji tujue kuomba. Sasa ikiwa kuna kuomba vizuri na kuomba vibaya, mambo haya mawili tutayajuaje? Utofauti wa kuomba vizuri na kuomba vibaya. Mathayo sura yake ya 6 na mstari wa 6. Mathayo mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 6. Hapo sasa tunataka kujua kuomba vizuri, sababu tunataka tuombe right now. Amen, amen. Inasema hivi, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Haleluya. Seme wewe unapoenda kuomba, uombe kwa Baba yako aliye wapi? Mbinguni. Hauombi kwa watu. Na ili uweze kuomba kwa Baba, jua yeye anaketi sirini, anaona sirini. Kwa hiyo ni vizuri uingie katika wapi? Katika chumba chako cha ndani. Ukishaingia katika chumba chako cha ndani, alafu funge milango yako. Kwa hiyo maombi yako hayahusu watu, yanahusu wewe na nani? Na Mungu wako. Ili uombe vizuri, jifunze kuomba kwa ajili ya kusikika na Mungu. Tatizo wengi wetu wangali wanaomba wakitaka kuonekana na watu. Unapiga makofi mengi ni sawa. Je, jinsi unavyopiga makofi, moyo pia unapaza mbele za Bwana? Sababu hata tukisikia makofi, hata tukisikia sauti, kama hujafunga milango, if you are not connected to heaven, mpendwa, there is a problem. Amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuwasilisha maombi yako mbele za Bwana. Toka katika hali ya kuwafurahisha wanadamu. Toka katika viwango vya kutaka kuonekana na watu. Ingia katika viwango vya kutaka kumimina moyo wako mbele za nani? Mbele za Mungu. Sikiliza, katika kitabu, haleluya, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 2, kuna habari ya mwanamke mmoja anaitwa nani? Hana, mama yake na Samueli. Napenda huyo mama, habari zake. Biblia Inasema kwamba huyo mama kwa sababu ya shida ya utasa aliyokuwa nao, aseme alianza kusumbuliwa na mke mwenza ambaye anaitwa kwa jina la Penina. Penina akamkosesha Hana amani kwa sababu yeye alikuwa na watoto, lakini yeye hakuwa hata na mtoto mmoja. Hana akasema kitakachonisaidia hapa ni haja yangu ijulikane na nani? Ijulikane na Mungu. Kwa hiyo akageuza moyo wake kwa Bwana, akaanza kumulilia Mungu. Wakati alikuwa anamulilia Mungu, aseme kuhani mkuu Eli alimwangalia ila hakumuelewa. Kuna wakati mwingine utasimama katika nyumba hii, mchungaji hata kuelewa, kiongozi wa ibada hata kuelewa, na usipende sana akuelewe. Penda sana Mungu akuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, toka katika viwango kila saa unaambiwa na kiongozi wa ibada, ombeni, ombeni, umefanya nini? Na hata wa viongozi wa ibada, haleluya. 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 Wahubiri tupo. Hata sisi wakati mwingine tuache dini. Haleluya. Wakati mwingine tuwaruhusu watu wafanye kile ambacho wanaona ni chema mbele za Bwana wao. Mafundisho ndiyo haya tunayofundishana, lakini wakati wa matendo kila mtu afanye kile ambacho anajua kitamfikisha kwa Bwana wake. Huu sio mwaka wa kuforce watu, ni mwaka wa kufundishana na kila mmoja atimize kwa matendo yake. Amen, amen. Aseme Ana alianza kupita madhabahuni, kinywa kinaonekana kinasema, lakini maneno hayasikiki. Lakini kwa sababu Eli alikuwa na kitu ambacho alizoea, lazima sauti ifanye nini? Isikike. Alipomuona Ana anaomba bila sauti kusikika, akasema huyu mama amelewa, kwa sababu sauti haionekani, wanapiga piga maraundi na kinywa tundo peke yake kinatikisika. Akamuuliza, mama, hadi lini wewe utakuwa mlevi? Utaacha mvinyo lini? Mwanamke akamwambia, Bwana wangu, usifikirie mjakazi wako kuwa ni mtu asiyefaa. Ninaumimina moyo wangu mbele za nani? Za Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitake kusikia ninayoyasema, ninataka Bwana achunguzaye mioyo auchunguze moyo wangu. Mpendwa, sio lazima tukusikie, lakini ni lazima Bwana akusikie toka moyoni mwako, kwa sababu akikusikia katika moyo wako lazima atafanya nini? Atakujibu. Lakini tukikusikia na kama Bwana akisikiliza moyoni hamna kitu, shida ipo. Ana alimwambia Eli, ninamimina moyo, kwa sababu Biblia inasema Bwana yeye huchunguza moyo na kuvijaribu viuno na kumpatia kila mtu sawasawa na matunda ya matendo yake. Kwa hiyo Bwana alichunguza moyo wa Ana, akajua mama ana machungu, anamimina hitaji lake, anahitaji mwana. Kumbe hapo ndani Ana alikuwa amesema, Bwana, kuna maneno ambayo yalikuwa yanaeleweka. Haleluya. Nisikilize kidogo mtumishi. Ndani ya maneno katika moyo wa Hana kuna maneno ambayo yalikuwa yanaeleweka. Na andiko linasema hivi, aseme Bwana humo Ana humo ndani alikuwa anamwambia Mungu hivi, Bwana, ukinipa mwana wa kiume ndipo mimi nitakupa wewe ili akutumikie siku zote za maisha. Lakini haya maneno hayakusikika, ila yalitamkwa ndani ya moyo. Haleluya. Unaweza usitamke, lakini je, moyo wako unatamka? Mwaka huu mioyo yetu ndiyo hiyo. Vinywa vitashindikiza yale yanayoombwa na mioyo yetu. Tusimalize somo lingali ndefu. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu na tuende nyumbani. Omba Mungu. Hatujafundisha, unajua hatujafundisha sasa jinsi ya kufanya nini? Ya kuomba. Amen, amen. Tunaweka foundation. Lakini Mungu atusaidie, tunaenda pole pole kama tulivyoenda na somo la ukuu na uweza wa Bwana. Enda unaokota okota kile ambacho unaona kitakusaidia. I know you have some already, lakini Bwana anakujaga ili atuongeze viwango vingine. Bwana hawezi kutupatia kitu bila sababu. Mwaka huu ni wa fundisho.